Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Uno Dakuzi, for the first time the video vixen of Seti song ya Bahati amejitokeza na kuzungumza maneno kadha wa kadha baada ya kureceive a lot of backlash kutoka kwa Wakenya. Na kabla tuweze kumchambua huyu mwanadada anaitwa nani, aliyasema nini, wacha tuweze kuangalia statement ambayo mke wake Bahati aliweza kushare hapo jana, na ni statement ambayo inaonyesha kwamba yuko na msimamo ambao alikuwa ameuweka hapo awali na kusema kwamba hajapendezwa na huu wimbo wa Bahati Seti, na akasema kwamba huu wimbo unakiuka maadili ya kijamii kwa sababu ye mwenyewe yuko na familia, lakini Bahati alienda mbele na kuweza kutoa wimbo kama huo, na ni picha ambaye anaonyesha kwa watoto wake pale, na akaenda mbele na kuweza kumwekea some restrictions pale na kusema kwamba kutoka leo kuna stories za yani yeye husband and wife until aweze kupull down that video. Wadau, wacha tusikie jinsi ambavyo Diana Marua alimwambia Bahati pale.
Yes.
You know, people think, I put up a post yesterday and people think that I did a statement for Kiki, for clout, or for whatever reasons. Bahati, until you pull down that video that you posted yesterday, let's respect value, let's respect family. Until you pull down that video is when you're going to have, unajua, we, nini, nini. But for now, get serious with life. Haimaanishi kama sikukuwa kwa set, you can go and do what you want to do.
Tuache drama, tu nene. Let's stop the drama.
Who has the drama? Who has the drama? Sikukuja set. So you come. By the way, guys, I have not watched the video. I saw a poster and I was like, what's going on?
Babe, if you want to talk to guys, you'll record your own video. This is a promo.
I will be there.
Guys, we will be
I am going to be performing.
in Makueni. It's Bahati and Diana B.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia Diana Marua anasema kwamba hataki anything to do with Bahati until he pulled down that video. Na cha kushangaza ni kwamba Diana Marua alisema kwamba hajawahi tazama huu wimbo, kitu ambacho alijua wimbo Bahati ameweza kutoa bila hata kumwambia. Aliona posta na ni kitu ambacho alikikashifu sana pale. Na ukiangalia vyema kabisa ikifika to a point kwamba Bahati na Diana wana disagree, inamaanisha kuna drama in paradise, kwa sababu Diana Marua anasema kwamba yuko na brands ambazo zimempa kazi pale na zina demand lots of respect. Na hii kitendo ya Bahati ya kutoa video kama hii inajaribu kumdisrespect pale na inamharibia kazi pale. Na huu wimbo wa Bahati wa Seti uko na takriban ya like over 1 million views within a short time, na pia umepokea lots of dislikes kutoka kwa Wakenya ambao wamekashifu wimbo na kwenda mbele kusema kwamba yale ambayo Bahati anaimba pale hayaambatani na mwana Vixen ambaye anatoa pale. Na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba wimbo wa Bahati umefanya vyema kabisa kwa sababu ya matako ya huyu mwanadada. Na swali ni gani? Huyu mwanadada ni mgani ambaye amefanya wimbo wa Bahati kutrend number 1 humu nchini hata baada ya kuwekewa restrictions na YouTube kwa sababu ya kushare explicit content katika wimbo?
Na nimefanya pilika pilika zangu za hapa na pale, uchunguzi wangu, na nimekuja kujua kwamba huyu mwanadada ambaye aliweza kutoa pale katika wimbo wa Seti wa Bahati anafahamika kama Becky Actress. Na Becky Actress mwanadada mgeni katika kwenye entertainment, amefanya project kadha wa kadha, amefanya Nastoto pale kwa Eddie Butita YouTube channel ambayo Nastoto iko pale NTV. Na huyu mwanadada aliweza kupokea lots of backlash kutoka kwa Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kumchimba na kumwambia kwamba hata hana aibu kwa wazazi wake, hata kwa watoto wake watarajiwa, ama kama ako nao, kwa sababu inakuwaje anaenda anaanika uchi wake hivyo, na ni kitu ambacho kimewaghadhabisha wengi pale. Na huyu mwanadada ameenda mbele na pia kuweza kufire back na kusema kwamba Bahati alimlipa 73K just in 5 hours kutoka pale kwenye wimbo, na akasema kwamba yeye amebarikiwa na matako na matako yake yamempa hii kazi ambayo anaifanya na inamlipa vyema kabisa, na akaweza kuwachimba na kuambia nyinyi mko na matako yenyu, kazi yenyu tu ni ya kunyamba, kuenda choo na kukalia, lakini haiwapi pesa. Kwa hivyo wachana na mimi, na mnafaa kujua kazi ya video vixen ni nini, na kitu ambacho tunakifanya pale si ati inamaanisha we don't have maadili mema pale. Na Wakenya walienda mbele na kuanza kumkejeli pale na kusema kwamba just with 73K ndio unaenda pale na kuanika matako yako na pia kutupigia mdomo hapa, na ikaweza kufanya wengine wakaenda mbele na kuweza kudokeza kwamba tunajua wengine watasema it's just 73K, lakini ukiangalia profile za kwao hawakai hata washaishika 20K pale. Na wadau, baada ya huyu mwanadada kuweza kujitokeza na kusema haya yote, Bahati naye pia aliweza kujitokeza na kusema kwamba ame break records kwa wimbo kupokea many views within a short time na pia kupokea more dislikes humu nchini, kwa sababu hakuna wimbo wowote ambao ushaipokea dislikes kama wimbo wa Bahati wa Set It. Na kitu kingine alisema kwamba ni ameweza kuvunja rekodi ya kuwa the most loved musician humu nchini kwa sababu jinsi ambavyo Wakenya wamepokea wimbo wa kwake, wameupokea vyema kabisa.
Watoto wadogo nimewakalisha chini. Tumeandika 3 history. Sahii unajua sahii Guinness Book of Records wanafaa kuwa sahii wananitafuta, wanashangaa naishi Nairobi wapi. 3 records broken. Ever since muziki ya Kenya ianze, ever since muziki ijulikane ya Kenya, this is the first video to hit a million YouTube views in a day. Okay, ni na few, sasa ndio tunaingia the second day, lakini this is the most watched Kenyan music video in that short time. That is the song Seti. Rekodi ya pili ambayo tumevunja, this is the most disliked song in Kenya. Hiyo rekodi nimekubaliana, lakini rekodi ya tatu ambayo ni important sana, I have broken the record of being the most loved Kenyan artist.